Hiki ambacho kimetokea leo ni utekelezaji tu wa elimu kwenda kwenye ubora, kwa maana kwamba sisi kama Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumesaini hati ya makubaliano kati ya Montessori Community na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba tuweze kufanya pamoja mambo ya kumwendeleza mtoto wa elimu ya awali. Tunakipokea kwa maana kwamba ndio kitu ambacho tunatekeleza. Tunatekeleza elimu ya awali kwenda kwenye ubora. Tuna kitu kinaitwa Quality Early Learning Package au kitita cha ubora kwa Kiswahili. Kwa hiyo wao walivyokuja na mission na vision, tuliona kwamba inalenga mle mle kutekeleza Quality Early Learning Package, na sisi basi tukaona tuungane nao, tukakubaliana katika maeneo matano. Eneo la kumwendeleza mtoto katika ujifunzaji wa awali na ujumuishi, eneo la ushirikishwaji wa jamii na uwekezaji kwa watoto, eneo la uendelezaji wa masuala yote ya watoto, lakini kwa kushirikisha viongozi kama walimu wakuu, walimu wa elimu ya awali na kuona darasa linakaaje, tunaita classroom management. Lakini pia eneo lingine la ufuatiliaji wa matokeo ya ujifunzaji pamoja na kujifunza kile ambacho kimefanyika. Lakini eneo lingine ni la kumwendeleza mwalimu kitaaluma. Kwa hiyo tumeshirikiana katika maeneo hayo, sisi tuko tayari kuona mambo yanayoendelea. Maanake shirika lolote linapokuja linalenga kuisaidia serikali pale inapotekeleza ili kufikia malengo. Kwa hiyo tuko pamoja, tunawakaribisha na tumewakaribisha, tutaendelea kuwakaribisha na wengine ili waje tutekeleze hayo malengo, kuhakikisha mtoto anapata mahitaji ya jumla.
Wito wenu kama serikali?
Wito wetu ni kwamba na wengine, si Montessori Community peke yake, wajitokeze na wengine, lakini kwa lengo la watoto wetu, kuhakikisha watoto wanapata mahitaji ya jumla, wanajifunza, wanakuwa kwa mahitaji yao na mahitaji ya taifa kwa ujumla.
Jina langu Fatma Mode Ramadhani, ni mkurugenzi wa idara ya elimu maandalizi na msingi kule Zanzibar. Ukweli tupo leo kunako uzinduzi wa programu hii ambayo inahusiana zaidi na utolewaji wa elimu kwa ngazi ya awali ama kwa watoto wetu wa madarasa ya maandalizi. Tuna ushirikiano baina yetu pamoja na wenzetu wa Montessori ambao tayari tumesha sign MOU kwa niaba ya katibu mkuu wetu Kaka Hamis Abdallah Said ambaye ndiye katibu mkuu wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali. Kwa tumekuja hapa kwenye uzinduzi wa programu hii ambayo kwa sisi kama Zanzibar tutafaidika kunako maeneo kadhaa ikiwemo training za walimu wa ngazi ya maandalizi, yaani in service training, lakini pia tutaingia kunako eneo la utengenezaji wa vifaa, kwa sababu twaweza jua kwamba ili mtoto ajifunze ni lazima kuwe kuna vifaa ambavyo vinamsaidia mwalimu, lakini pia anamsaidia mtoto kuweza kukuza uwezo wake wa kujifunza. Lakini vile vile tutakwenda kuigusa community, kwa sababu mtoto ni wa jamii, na ili mtoto ajifunze vyema basi lazima mama, mwalimu washirikiane pamoja ili ufanisi wa ujifunzaji wa mtoto uweze kupatikana. Kwa hiyo kunako maeneo haya ndio tutakwenda kufanya nayo kazi pamoja na mazingira ya kujifunzia na kufundishia mtoto kwa ujumla wake. Hivyo tunawashukuru wenzetu kwa kuona kwamba kuna haja ya kufanya kazi kwa pamoja, lakini pia tunaishukuru wizara yetu na serikali kwa kukubali wenzetu hawa kuwa nao pamoja na kuweza kufanya kazi. Leo tuko hapa, baadhi ya watendaji kutoka Zanzibar na wengine wa hapa bara watashirikiana kwa pamoja kuweza kujifunza namna halisi ya kuja kuwasaidia walimu ambao watasaidia ndani ya madarasa namna ya kutoa elimu hiyo. Mategemeo yetu makubwa ni kwamba kazi hii itakuwa fanisi na matokeo kunako mwaka huu wa majaribio yatakuwa mazuri ili kuweza kuendelea na mradi huu kwa miaka 4 ambayo itakuja mbele yetu. Asante sana.
Naitwa Sara Kitereja, ni mkurugenzi wa Montessori Community of Tanzania na tuko hapa kwa ajili ya kwanza au tume open officially mafunzo ya Community Rooted Education. Hii zote ni katika kusapoti jitihada za serikali katika kuboresha mazingira ya pre-primary au elimu ya awali. Montessori Community of Tanzania imeingia MOU na Wizara ya Elimu, TAMISEMI na Wizara ya Elimu Zanzibar ili kuweza kusaidiana kufanya kazi kwa pamoja kuboresha mazingira ya kujifunzia na kufundishia ya pre-primary. Montessori Community of Tanzania sisi ninaweza kusema ni machampion katika kupioneer mtaala mpya, mtaala ambao ulioboreshwa 2023, na tunaziunga juhudi za serikali kutoka content based kwenda competent based curricula, na kwa kuwa Kwenye mtaala mpya, mbinu ya Montessori ipo kwa asilimia kubwa, na tumeona ipo haja sisi Montessori kuisaidia serikali au kusapoti serikali kila wanachofanya, especially kwenye area ambazo sisi zinatuhusu katika material making, jinsi ya kuweza kumsaidia mwalimu kumanage madarasa yake, sababu tunajua madarasa ya serikali watoto ni wengi na ni makubwa, lakini kusaidia pia kufanya zile KK tatu ambazo kusoma, kuandika na kuhesabu zinaweza kufundishika kwa wepesi na mtoto akaelewa kwa haraka. Kwa hiyo sisi jukumu letu kubwa ni kwa train walimu wa serikali katika maeneo haya, afu wenyewe wanaenda kutrain. Kwa mafunzo haya naweza nikasema yatachukua takriban miezi 10 kwa sababu ni mafunzo tunakutana, tuna train, unaenda tena shuleni, unaenda una practice kile ambacho umekuwa trained, afu unakuwa kuna mtu kama tunamuita mtu anakusupport kama coaching au backstopping, anakuwa anakusaidia uweze kuimplement kulingana na mazingira yako. Kwa hii training imegawanyika mara mbili, itafanyika mainland ambayo ni bara na Zanzibar. Kwa huku bara inaanzia Singida kama pilot area ambayo tunaanza nayo kwa walimu 127 na Zanzibar kwa walimu 80. Kwa hapa leo tumekutana tu na wale facilitators ambao wataenda kufacilitate bara na Zanzibar. Kwa hiyo itakuwa imegawanyika mara mbili. Hapa tukitoka hapa tutagawanyika makundi mawili, wengine wataenda Singida na wengine wataenda Zanzibar kwenda kuimplement huu mradi. Kwa hiyo huu mradi ni wa miaka 5. Kwa mwaka huu tunaandaa a lot of facilitators, afu mwakani tuta scale up hii project iweze kufikia shule nyingi za serikali kulingana na uwezo pia na wafadhili ambao wanatusupport.
Wito wenu kwa serikali kutokana na hiki ambacho mnakisaidia serikali sasa ili kuboresha maeneo mbalimbali katika swala la elimu.
Kwa kweli siwezi kusema wito kwa serikali, ila naweza kusema naishukuru serikali kwa kutupa sisi nafasi ya kuweza kufanya kazi kwa ukaribu na walimu wa pre-primary, na tayari wameshatupa vibali na mwongozo jinsi ya kwenda kufanya nao kazi, na uzuri hatutoki nje ya mitaala ya serikali. Kwa hiyo syllabus na curriculum zilizopo ndio hizo hizo tunaenda kuzi implement. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa kuipatia Montessori Community nafasi hii, na niahidi tu tutafanya vizuri na kwa weledi ili walimu wetu waweze kupata zile skills na competence kwa ajili ya watoto wetu.